Hii ni MTV Online. Jina langu ni Tryphon Odas kutoka Kigoma, Tanzania, pembezoni mwa ziwa Tanganyika, ikiwa ni mpaka na Kalemie mkoani Tanganyika. Hii ni MTV1 Online tukisikika kwa njia ya mtandao toka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii leo ni Julai mosi mwaka 2025. Tupo mashariki mwa DRC. Matangazo yetu pia yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com. Facebook ni MTV News DRC, Twitter ama X at MTVDRC, LinkedIn MTV News, pamoja na redio wa shirika za FM Kivu Kaskazini nchini DRC, ikiwemo Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimburu wilayani Lubero, Lakov huko kiwanja cha Lushulu, Global Work huko Mtwanga Beni na Sak FM huko Masisi na LFM ya mjini Goma. Taarifa yetu kuu hii leo ni kuhusu makubaliano kati ya DRC na Rwanda yapokelewa na wananchi. Baada ya ziara nchini Marekani ambako wizara ya mambo ya nje ya DRC iliweka makubaliano na serikali ya Rwanda, waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba ameripoti kwenye ofisi ya Rais Felix Tshisekedi.
De cet accord.
Nous avons eu l'honneur de lui remettre à main propre l'original de l'accord de paix qui a été signé le 27 juin à Washington DC au département d'État, ainsi que la correspondance qui lui a été adressée par son homologue américain. Je pense que beaucoup de Congolais et Congolaises ont suivi avec beaucoup d'attention, beaucoup d'espoir, les déroulés de la journée du 27 juin. Nous avons eu l'occasion d'échanger avec le commandant suprême sur cette journée et sur comment elle s'est déroulée, mais aussi quelles étaient les prochaines étapes pour la République démocratique du Congo. C'est un pas en avant, certes, un pas qui nous réconforte, mais en même temps, nous sommes conscients du fait que nous avons signé un accord qui nous oblige aussi à honorer certains engagements et que nous allons devoir faire montre de notre détermination de pacifier la République démocratique du Congo et de le faire rapidement.
Kuhusiana na mikataba hiyo, MTV imezunguka katika maeneo mbalimbali, kwanza mjini Goma ambako imekutana naye Neema Vikaingilwa akina mama mjini Goma.
Sisi tumeishi vita miaka ya kutosha, ni miaka ambayo imezidi miaka 20, na hii imetugusa sana sisi wamama, wakati ambapo tunawapoteza watoto, waume zetu, watu wengi wamekufa. Na wakati ambapo tunasikia ya kwamba makubaliano inafanyika, inatusaidia sisi kama ni makubaliano ambayo yatatusaidia. Sababu mingi mingi makubaliano yanafanyika, tunasikia tu wanatuma vibarua vya kusema hii ndio makubaliano ambao watu walikubaliana, nchi zimekubaliana ama na humu ndani unaenda kutana chini ya ile kunakuwa mambo mengine, na hii inakuwa kitu ambacho kinaacha vita isiishe. Ningelitaka kwa mwenyewe kama kumekuwa makubaliano kabisa ambayo itaweza kutusaidia sisi wananchi wa Kongo, alafu iwe makubaliano ambayo inakuwa kwa faida ya Wakongomani, isiwe tu kwa faida ya nchi fulani, ikuwe kwa faida ya Rwanda, ikuwe kwa faida ya Etats-Unis, lakini ikuwe kwa faida ya Wakongomani. Sababu ni sababu ya Kongo ndio iliacha makubaliano inakuwa. Hakungelikuwa shida ndani ya Kongo, makubaliano haingelikuwa.
Matarajio.
Na nawaza kama nchi ya Rwanda iliitiwa kuingia ndani ya makubaliano ambayo inahusu nchi ya Kongo, ni sababu imejulikana wazi ya kwamba Rwanda ndiyo inaendelea kusumbua Kongo, na wakati ambapo Rwanda imeweka mkono wake ndani ya Kongo, iliomba Rwanda ionekane ndani ya makubaliano hayo ili tuweze kupata amani.
Na unadhani sasa haya makubaliano kweli yatasaidia nini?
Hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea kama hakuna amani. Mlimo hauwezi kuendelea, kazi zozote haziwezi kuendelea, hakuna masomo ambayo inaweza kufanyika, hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika. Ni kama leo watu wote wamekuwa wagonjwa ndani ya nchi ya Kongo sababu tunakuwa watu ambao tunaishi ndani ya vita. Hata hapa sasa niko nakuambia kuna ndugu mmoja ambaye ameuawa usiku. Yaani watu wanakufa kila siku, hakuna ambacho kinaweza kuendelea. Ndio maana tuko na lazima ya amani.
Na kama amani itatokea ndani ya makubaliano, alafu haya tutakubali ili tuweze kupata amani.
Hata hivyo pia tunaungana na wanadiaspora walioko Uturuki ili kueleza mtazamo wao.
Hii ulizo yako ni nzuri, lakini nitaijibia kibinafsi. Kwa ngambo yangu mimi nimeipokea kwa shingo upande, yaani ngambo moja ni nzuri na ngambo ingine si nzuri, kwa sababu Marekani ndiye alikuwa muhifadhi wa Rwanda na Marekani ndiye ameamua kuleta suluhishi ya amani ndani ya Rwanda. Pili, anasema kama wale wazungu wake wabaki ndani ya Kongo, wako mule miaka 30 na zaidi hawakuleta amani. Sasa wao kubaki mule wanakuja kufanya kazi gani? Kazi itakuwa ni ile ile tu, kazi ni ile ile tu.
Na huko mkoani Ituri, Konstantini Sam Bagarwa yuko kwa njia ya simu.
Kisha kusaini kwa makubaliano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda kwa ajili ya kuboresha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wa jimbo la Ituri watoa lalamiko na kuomba serikali yote mbili iweze kuheshimu hizo makubaliano. Vijana kwa upande wao waita serikali ya Amerika ama Donald Trump aweze vilevile kuchunguza vema ili hiyo makubaliano iweze kuheshimiwa na kuweza kurahisisha amani katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamama kwa upande wao waita Paul Kagame na government ya Rwanda iweze kutoa kwa haraka wale wapiganaji ama jeshi ya Rwanda ambayo imepatikana katika majimbo za Goma na Bukavu mashariki na vijiji mbalimbali huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande mwingine, sauti zikisikika zikiomba AFC na M23 waweze kutoka vilevile katika hizo majimbo na kuweza kuacha nafasi kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi FARDC kwa ajili ya kuweza kukinga raia na kukinga vile uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani wao wasema ya kwamba ni wao ndio wana mamlaka ya kukinga vema raia. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Kinshasa nako tunaye Rodrick Mbere Vitari yuko kwa njia ya simu.
Kusema kweli kuhusu mikataba ambayo imesainiwa kati ya Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, ambayo ni mikataba inaonekana kama ya kiuchumi kulingana na wachambuzi wa moja moja wa siasa ambao umeona kwamba mikataba hiyo licha ya kuzungumzia amani, lakini imekwenda sana kuzungumzia mambo ya madini, na wengine wamesema kwamba DRC haitafaidika kwa asilimia ya juu, kuona kwamba Marekani ndio itapata asilimia kubwa na hasimu wake wa Rwanda ambaye ripoti nyingi za Umoja wa Mataifa, ripoti nyingi za mashirika ya kiraia, ripoti nyingi za asasi zisizokuwa za kiserikali zilionyesha kwamba Rwanda aliingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa namna nyingine katika uungwaji mkono wa waasi wa M23. Lakini kwa wengine ni mshangao mkubwa kuona kwamba yule ambaye anatajwa kuwa tuseme alishambulia inji na tena mikataba isainiwe pasipo adhabu zozote zinazotokana na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa mrengo na muunga mkono Rais Felix ni ushindi mkali kuona kwamba diplomasia yake inasonga mbele, inaonyesha kwamba amani ndio kipaumbele. Kumbuka katika hotuba yake ya makesha ya siku ya uhuru 30 Juni, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aliweza kusema kwamba mkataba huo ni ahadi ya amani, ni kusema ahadi ya amani, na akataja miji mbalimbali ikiwemo Goma, Bukavu, Rutshuru na kadhalika, lakini maeneo ambayo ndio yanadhibitiwa na waasi wa M23. Na kwa wanaomuunga mkono ni ushindi mkali wa kidiplomasia ambao unaomba pande zote kuachana na vikosi vinavyowaunga mkono kama vile Rwanda achane basi na M23 na DRC achane na makundi yanayoiunga mkono, lakini wakisema makundi yanayoiunga mkono kusema huenda wazalendo na katika ule mkataba ni kuja kuwasaka wale waasi wa FDLR. Lakini je, litatimilika? Na wale waasi wapo wapi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ni swali ambalo kila mmoja anajiswali, kila mmoja anajiuliza, licha ya kuwepo waasi kwenye kanda la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wale waasi watakuwa wamekaa katika jimbo gani? Ndio mojawapo ya maswali ambayo wadadisi wa moja moja wa siasa wanajiswali kila mara, na wengine katika mitaa wananyamaa tu, hawazungumze chochote, ikiwa wanasema wengi kwamba ni kwa manufaa ya wageni ndio mkataba huenda ukafanyika, lakini Kongo kwamba haitafaidika kwa namna nyingine kwa asilimia juu. Tumekutana hapo majuzi jana tuseme na katibu naibu wa chama cha PPRD ambacho ni chake rais mstaafu Ferdinand Kambere, amesema kwamba ule mkataba basi utasaidia raia wote. Kile ambacho kilikuwa cha muhimu kufanya ni kuunganisha michakato na kujiunga na ule wa Sengona SSA ambao uliweza kuwaweka mamoja kwenye meza moja, wanasiasa kwanza wazungumzie juu ya hali ya maisha na vipi kuboresha maisha ya Wakongomani. Na mchakato mwingine ni ule wa Doha ambao ulijumuisha waasi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wengine wamesema huenda huo ndio kaleta amani, kwa sababu kuzungumza nao kinaga ubaga hii itasukuma vita ama silaha zinyamae mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako ndo kumenawiri vita, machafuko, misukosuko na hali ya maisha kuendelea kuwa vigumu. Lakini
Naam, baada ya Kinshasa tunarudi Kivu Kaskazini, eneo la Biakato ambako Resto Sivihwa yuko kwa njia ya simu.
Naam, kuhusu wakulima ambao wanapatikana huku jijini Biakato wilayani Mambasa mkoani Ituri, wanasema ni jambo njema na ni habari njema kuhusu raia wote wanaoishi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu wameendelea kuteseka na visa mbalimbali vya mapigano huku na huku, wanaendeleza kuripoti mapigano na watu wengi wamepoteza maisha. Na wanasema kulingana na mkataba hii ya DRC na Rwanda ya kuhusu amani mashariki mwa Kongo, ni mkataba mzuri ikiwa itatelekezwa, lakini kama haiheshimiki basi itaweza kuleta utata. Na wanasema huenda ni mwanzo wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako watu wameendelea kuuawa na raia wanaendelea kuteseka, huku vita vinaendelea kuripotiwa siku baada ya siku na maisha inaendelea kuwa magumu. Wanahitaji sana kundi hizo mbili, Rwanda, DRC, wote waheshimu mkataba hiyo ambayo iliweza kufanyika huko Washington, Marekani. Na tumezungumza naye Fredi Mbayahi akiwa mkongwe katika wilaya Mambasa
Tunawazia ya kwamba tumekata hatua moja kwa ajili ya kurejesha usalama ukamilifu kwa mashariki ya Kongo. Tunaomba pia government yetu itatue pia shida ya wanamgambo wote, kwani hatutaki hao wawe chanzo ya ukosefu wa usalama. Ndiyo maana tunapenda jambo yao ipate suluhisho kikamilifu. Tunaita hao wanamgambo wote wajiunge kwa jeshi la Kongo ama waingie ndani ya RAD. Tunaomba pia government yetu ijenge upya jeshi letu kwa ajili ya usalama, yaani kuwalipa vizuri, kuongeza vifaa vya vita kwa ajili ya usalama kati ya nchi yetu Kongo.
anayeishi sasa mjini Beni, aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na hayo.
Wilayani Lubero nako pia tunaungana naye Jenny Posi Kiminywa kwa njia ya simu.
Wakazi wa Lubero hususani katika sehemu za Kirumba kusini mwa mtaa wa Lubero, wakazi wamepokea kweli Na furaha kusikia kama serikali ya DRC na ile ya Rwanda wamesha sahini mkataba wa makubaliano wa kusitishwa kwa vita sehemu za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wengi wanapenda kuona ile mkataba iliyosainiwa imeweza kutekelezwa, sababu wengine wamekuwa wakisema kama kuna baadhi ya mikataba ambayo imeshasainiwa siku nyingi ambazo zimepita kuhusiana tu na amani pia usalama mashariki mwa DRC, lakini ambayo kwenye uwanja wa vita inakuwa kama hakuna hata mikataba ambayo imeshasainiwa. Na kwa hiyo mkataba ambayo umesainishwa huko Washington, raia wa Kirumba, raia wa Lubero Kusini wamekuwa wakiomba yote ambayo wamesainisha, kila moja, yaani kila pande iweze kuangalia jinsi gani itaweza kuheshimu hiyo makubaliano ambayo imewekwa kwa kila ngazi, yaani kwa kila mtu, na wanapenda waone matunda yameonekana kabisa kwenye viwanja mbalimbali vya mapambano, kama kuona mambo imebadilika, lakini wanaoga ya kuwa hayo yote yaliyosainiwa ikabakilia tu ofisini, haitaweza kutekelezwa, yaani kuona kama itakuwa kama mikataba ingine ambayo imeshasainiwa hapa na pale kwa ajili ya kutafuta amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanapenda waone hiyo vita ambayo imekuwa ikiendelea katika sehemu hizi iweze kumalizika na kuona kabisa government wameweza kusikilizana pia na wale ambao wamekuwa wakiendesha vita katika sehemu hizi, na wangelipenda hata wanapenda kusikia hata kama government ya DRC imeshakubaliana na M23 AFC katika usitishwaji wa vita, sababu wengine wamejiswali kwa namna gani government inasaini makubaliano na Rwanda kuliko kuweza kusaini mkataba wa kusitisha vita na M23 AFC. Wengi wanajiswali, hebu kusainisha makubaliano na Rwanda itaweza kutatuaje mgogoro wa kiusalama ambao umekuwa ukiendelea katika mitaa ya Lubero, Rutshuru, Masisi, Nyiragongo, Goma, Bukavu, huko Kivu Kusini na serikali ya Rwanda, yaani ya DRC. Wanajiswali kama hiyo itaweza ku impact namna gani kwa hiyo hostility ambazo zimekuwa zikiendelea katika sehemu hizi za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi wanachopenda kusikia, wanachopenda kukiona ni kwamba government ya Kinshasa imeikala na kuweza kuzungumuza kinagaubaga ama moja kwa moja na AFC M23 ili kuona wapi wameona kabisa kumesitishwa mzozo kati ya pande hizo mbili hasimu ambazo zimeendelea kuhasimiana na ambazo ndio wao wanajua kama zimekuwa zikipambana. Wengi hawazani kama kusainishwa kwa mkataba kati ya Rwanda na DRC inaweza kukomesha hivi vita vinavyoendelea huko kwenye viwanja mbalimbali vya mapambano, lakini wangelipenda kuona government ya Kinshasa na M23 AFC wamekaa pamoja na kukubaliana ili kuhakikisha amani imeonekana kabisa kwenye viwanja mbalimbali vya vita. Ndio kitu ambayo wanapenda kusikia, wanasubiri tu matunda ya ile mikataba ambayo imekuwa ikisainishwa kati ya government ya DRC na AFC M23, ama kuona Rwanda imekubali kuwa inatosha wanajeshi wake hapa, na licha ya kwamba hao wanaokuwa huko wanasema kama hao hawahusishwi na huo mkataba ambao imeweza kusainishwa huko Washington. Wao wanapenda tu wafanye mazungumzo na serikali ya Kinshasa. Ndivyo wamekuwa wakisema, sababu hivi karibuni kulikuwa mazungumzo, kiongozi wa mtaa wa Lubero katika utawala wa AFC M23 aliweza kuongea na wapasha habari tarehe 29 mwezi Juni, na wakati kulikuwa kunasalia tu siku moja kusherehekea siku ya uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wapasha habari waliweza kumuswali huyo kiongozi wa mtaa wa Lubero katika utawala wa AFC kama anajibu nini wakazi ambao wamekuwa wakizani kama wataondoka katika maeneo haya na kurudi, sababu huo mkataba wa Washington umeweza kusainishwa. Kiongozi wa mtaa wa Lubero wa AFC wa Lubero chini ya utawala wa AFC, yeye aliweza kujibu kwamba Wao hawataenda fasi lolote na wala hawaondoke. Anayezani kama wataondoka hawataondoka, ila anasema kama wako wazi na wako tayari kuweza kupokea government ya Kinshasa kwa mazungumzo yoyote kwa ajili ya kupata makubaliano ya amani kati yao na serikali ya Kinshasa. Ndivyo kiongozi wa mtaa wa Lubero aliweza kuambia wapasha habari siku ya Jumapili, yaani wakati alikuwa na amekaa na wapasha habari kunako ikulu ya mji wa Kirumba.
Wakati hayo yakifikiriwa, ni kwamba kiongozi wa sekta ya Bapere ameomba wakazi kuunga mkono juhudi za kijeshi zinazoendelea kutafuta wapiganaji wa ADF, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Abel Songo.
Maker Sivikunulwa amesema hayo Jumatatu 30 Juni 2025 wakati wa ujumbe kwa wakazi wa sekta la Bapere, ambako wakazi wa eneo hilo waliungana na wengine katika kuadhimisha miaka 65 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kutoka katika mikono ya wakoloni. Kiongozi wa sekta la Bapere alipongeza baadhi ya wakazi wanaoshirikiana na serikali kuwapa taarifa kwa ajili ya usalama, huko operesheni za kijeshi zikiwa zinafanyika, huku kukiwa mwaka mmoja eneo hilo likipitia hali ngumu ya shambulizi ya mauaji katika baadhi ya vijiji. Wakazi wa eneo la Manguredjipa kwa upande wao wakishutumia serikali kuwa na uzembe katika baadhi ya maamuzi, wengi wakibaki katika miji mikubwa mikubwa kuliko kuwasogelea wananchi wa nchi na kufahamu matatizo wanayopitia na kuyatatua. Wengi wamehama vijiji vyao na kuwa wakimbizi wa ndani tangu pale mashambulizi ilianza kushuhudiwa. Kutoka wilayani Lubero, mimi ni Abel Tsongo, MTV1 Online.
Nam ni ripoti ya mwanahabari wetu Abel Songo kama ilivyosikika hapo, na ndo inayotamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Julai mosi mwaka 2025. Sina shaka kuwa umehabarika vya kutosha, na kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakia wakati mwema.